Za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tumeiteni hapa tukiwa tuna taarifa ambayo itafikishwa na viongozi wetu wa kanda, lakini kubwa ni kuweza kujiandaa na mkutano ambao tunatarajia kuweza kufanya tarehe 23 ya mwezi huu wa 7 katika uwanja wa Buliaga Temeke. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ikishirikiana na taasisi ya Sauti ya Watanzania imeandaa mkutano huu kwa sababu ya kujadili jambo kubwa ambalo tunalo la kitaifa la kuzungumzia DP World. Mkutano huu umesimamiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kimsingi ni mkutano wa kitaifa kwa sababu utahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini, utahudhuriwa na watu ambao ni wanasiasa na utahudhuriwa pia na watu ambao si wanasiasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kitaifa likiwa limekusanya watu wa kada za namna mbalimbali. Kwa hiyo tumewaita ndugu waandishi wa habari ili tuweze kuwa pamoja katika hili kwa ajili ya kuwataarifu Watanzania wenye uchungu na nchi yao waje wasikilize kipi ambacho tunakizungumza na uelekeo wetu ni upi katika kuliendea swala hili la DP World ambalo kwa sasa ndio content kubwa ambayo tunayo katika Tanzania yetu. Kwa maelezo zaidi nini kinafanyika na kipi ambacho tunahitaji kuweza kusafiri nacho, napenda niweze kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, yeye ndiye ambaye atakayezungumza kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Sheali Kadogo, na tuanze hapo pia kuweka rekodi sawa. Sheali Kadogo ni makamu mwenyekiti wa kamati maalum ya kanda ya Pwani ya inayoratibu mikutano ya hadhara, na mpaka sasa wameshaweza kwa niaba ya kanda wamesharatibu mikutano 9 ya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo pia kipekee na kwa niaba ya uongozi wa kanda ya Pwani nimshukuru Sheikh Kadogo, nimshukuru Mama Susan Limo, ni sehemu ya wajumbe wa kamati hiyo, wamefanya kazi hii kubwa na ya kitume kwa niaba yetu sisi watu wote wa kanda ya Pwani. Pili, nami nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwakaribisha sana ndugu zetu waandishi wa habari mlioitikia wito wetu huu kwenye ofisi zetu za kanda, na niombe radhi kwa usumbufu uliotokea. Awali mkutano ulitangazwa ungefanyika makao makuu ya chama, lakini kwa sababu kanda nayo ni mamlaka kamili, tukashauriana na kusema mwishowe tuirudishe mkutano huu kwenye ofisi zake kwa sababu jambo hili liko chini ya kanda ya Pwani. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Kama alivyotangulia kusema makamu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mikutano ya hadhara ya kanda ya Pwani, tumewaita hapa leo kwa jambo moja tu la kutangaza uwepo wa mkutano mkubwa wa hadhara tarehe 23 Julai mwaka 2023 pale Temeke katika viwanja vya Buliaga. Tunataraji mkutano huo utaanza saa 3 asubuhi kwa shamra shamra na mapambo na taratiba zingine. Ratiba tunaonyesha tutaanza saa 3 kwa sababu tuna wazungumzaji wengi na wa kutosha, na kama ilivyo ada tunataraji tutamaliza mkutano huo saa 12 jioni kama mujibu wa sheria inavyotaka. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania, tunafanya mkutano huu ikiwa na ajenda moja kuu ya kujadili swala la bandari ya Tanzania ambayo mpaka sasa kuna mkanganyiko mingi inaendelea kusemwa. Aidha imegaiwa kwa mkataba wa kipindi maalum, kipindi hakieleweki. Sasa kama chama ngazi ya kanda tumetekeleza maelekezo ya kamati kuu ya chama, tumetekeleza maelekezo aliyosema mwenyekiti wa chama taifa kwamba chama hichi kitashirikiana na mtu yoyote na kundi lolote kuunganisha nguvu ya Watanzania kwenye swala la bandari na kulisemea. Sisi kama sehemu ya kanda ya Pwani kutekeleza jambo hilo, tunashirikiana na wenzetu wa Sauti ya Watanzania. Sauti ya Watanzania tumekuja, tumezungumza nao, tumekuja pamoja, tunaratibu mkutano huu kwa niaba ya chama kanda ya Pwani. Tuko mbele, tunalisimamia jambo hili.
Tukishirikiana na wenzetu wa Sauti ya Watanzania, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza kwa vitendo kauli ya chama kwamba tutashirikiana na mtu yoyote. Kwa hiyo pia mkutano huu, ili kuleta hiyo kupata ufahamu na uelewa wa pamoja, tumeleta wazungumzaji wa makundi tofauti waje watufafanulie na wazungumze kwa niaba na watu wa Dar es Salaam, wazungumze na watu wa kanda ya Pwani, wazungumze na Tanzania nini haswa kilichopo kwenye mkataba huo. Tumeona wenzetu wa CCM wanafanya kazi hiyo, katibu mkuu wao, katibu mwenezi wao wanazunguka, wanazungumza na nini. Kama kanda na sehemu ambayo tuna maslahi na bandari, tumesema tuwalete Watanzania pamoja. Kwa hiyo mkutano huu utazungumzwa na makundi tofauti. Inawezekana watu wakafikiri ni ya Chadema peke yake. Hapana, tuiweke sawa sawa. Mkutano huu Chadema ndio unauratibu, lakini utazungumzwa na makundi tofauti. Mfano, watazungumza viongozi wa dini kuu zote mbili Tanzania. Wapo ambao wameshakiri na wamethibitisha watashiriki mkutano huu. Wapo wanasheria nguli ambao pia wamekiri watashiriki mkutano huu, akiwemo aliyekuwa rais wa TLS zamani Dr. Rugemeleza Nshala, akiwepo rais wa TLS Harold Sungusia na wabobezi wengine wengi wa sheria. Wako pia ambao tutazungumza kwa wachache kuwataja, mmojawapo ni Balozi Dr. Wilbrod Slaa ambaye yeye anatoka kwenye taasisi ya Sauti ya Watanzania, ndio jukwaa analotokea. Amethibitisha atazungumza na mmoja wa watu ambaye anazungumza sana swala la bandari. Kwa hiyo tumemwalika na kushirikiana naye aje tuzungumze swala la bandari kiuhalisia ni nini. Tunao wengi wa wanahabari mahiri, kina mama yangu, dada yangu Rosemary Mwakitwange na watu wengine mashuhuri wengi wamethibitisha kushiriki jambo hili. Lakini pili, jambo la nitoe wito kwa Watanzania, tusiache kutumia fursa hii. Mkutano huu ni zaidi ya mkutano wa kisiasa, maana tuna wanasiasa na tuna wabobezi wa sheria, tuna wabobezi wa habari, tuna wabobezi wa kadasi za kisiasa na mambo mengine. Kwa hiyo waje tupate uelewa wa pamoja. Kama chama, kama ngazi ya kanda, tumechukua hatua yetu na sisi, kama ambavyo CCM wanachukua hatua yao, wanazunguka kusema, na sisi tumeleta sasa. CCM wanafanya siasa, sisi tumeamua kuto kuifanya siasa moja kwa moja, tulete wabobezi na wataalamu tuzungumze swala la bandari, tuelezane ni nini haswa kilichomo kwenye swala la bandari. Kwa hiyo nitoe wito, nitoe rai kwa wananchi wote wa Dar es Salaam na viunga vyake wajitokeze tarehe 23 saa 3 asubuhi kwenye viwanja vya Buliaga pale Temeke tukazungumze. Na mimi tukiwa tunazungumza Temeke ikawa ni sehemu sahihi zaidi, ndio bandari ilipo, chuo cha bandari kilipo, ndio ni sehemu halisi pale kwenda kuzungumza masuala ya bandari. Hilo jambo la pili kama sio la tatu. Lakini pili la tatu au nne, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana watu wa jeshi la polisi. Kama nilivyosema awali, kina Sheikh Dogo na mama yangu Susan Limo hapa, spika wetu wa Bunge la Wananchi, wamefanya kazi kubwa ya kutuandalia mikutano. Kwa hiyo niwaombe jeshi la polisi, kama ambavyo mpaka sasa kanda ya Pwani tokea tuondolewe zuio la mikutano haramu, zuio haramu la mikutano ya kisiasa, tumeshafanya mikutano 9 ya hadhara kanda ya Pwani. Naamini kwenye hili jeshi la polisi pia wataendelea kuwa waungwana kwenye ungwana ule ule. Tulifanya mkutano mmoja kama sio miwili hapa Kinondoni, tulifanya mikutano miwili kule Ubungo, tumefanya mkutano mmoja kule Kibamba, tumefanya mkutano mmoja Kawe, tumefanya mkutano mwingine Mwanalumango Kisarawe, tumefanya mkutano mwingine Ukonga, na tumefanya mkutano mwingine Mchikichini Ilala, very sensitive place, sehemu halisi ambayo kunawezekana kwa ramsha, na very sensitive place tumefanya pale Ilala. Kwa hiyo kwa michache idadi hii, kwa idadi ya haraka wenzangu wa kamati tumeshafanya mikutano 9. Kwa hiyo tunaamini pia kwa jambo hili jeshi la polisi wataendelea kuwa ungwana, na tumeshawapelekea taarifa kama utaratibu unavyotaka masaa 72. Sisi tushawapelekea tangu Jumatatu, barua wanayo, taarifa wanayo. Kwa hiyo naamini jambo hili litaendelea kuwa, tunaendelea kutumia fursa hii pia kuwashukuru jeshi la polisi. Wametuunga mkono kwenye mikutano 9. Tunaamini wataendelea ungwana ule ule kuungana na Kwenye mkutano huu wa 10. Na tukimaliza mkutano wa Jumapili, Jumamosi na Jumapili tunaendelea na ratiba ya mikutano. Tarehe 29 tuna ratiba tena hapa Kinondoni. Jumamosi tutatangaza ni wapi. Kwa hiyo bado sio mkutano wa mwisho. Tunaendeleza kwenye ratiba ya mikutano yetu ya mikutano ya hadhara. Sema tarehe 23 tumeamua kuifanya ajenda kuu ni bandari. Lakini pili, swala la tano, nichukue sehemu hii pia kuwatia moyo polisi. Wamepigwa kwenye ripoti ya taarifa ya Tume ya Haki Jinai. Naamini kupitia mikutano yetu hii ni sehemu yao sasa kwenda kuonyesha pia weledi wao, kwenda kujisafisha. Wana makando kando mengi. Jambo hili la bandari, wamekamata watu, wamewashikilia watu, wengine kina wakili Madereka wako ndani mpaka sasa. Tunaamini ni jambo hili la kibandari. Kwa hiyo pia tutoe wito kwa jeshi la polisi, wasishiriki kwenye hizi siasa. Walishachafuliwa huko nyuma. Taarifa ya Jaji Othman Chande na kina Ombeni Sefue imewapiga. Hebu sasa hili swala la bandari, hili swala letu mkatwa na huu na mingine, waache hili jambo la kujichafua chafua na mambo yasiyowahusu. Hili kama swala la siasa, waache wanasiasa wafanye. Swala la kitaalamu, waache wataalamu wajibu. Wao watoe wajibu wao tu. Wakianza kusema vitu hivi sio ama maneno yasiyokuwa na staha, hivi neno rubbish linaweza likawa sio la staha na lile la stupid. Lipi sasa yenyewe? Yaani nani ambaye hana maneno ya staha? Alafu wasichaguliane maneno ya kuzungumza. Maneno tunaamini tutatunza adabu mkutano huu, na siku zote Chadema tunatunza adabu. Lakini tafsiri ya neno hili ni tusi na hili sio tusi, tunaweza kwenda kwa tafsiri nyingi. Kuna kamusi, kuna vitu tafsiri na malezi yake, kila mmoja. Lakini niwaombe sana jeshi la polisi, hebu waache kufanya siasa kwenye swala la ajenda ya bandari. Jambo hili tunazungumza, linazungumzwa kwa maslahi ya nchi. CCM analizungumza kwa maslahi ya nchi. Sisi Chadema tunaunganisha nguvu na watu wengine, tunalizungumza kwa maslahi ya nchi. Wananchi wataamua lipi kwao lina maslahi sahihi na lipi kwao ni jambo la kweli. Watu wakisema na tukisema ya kutosha, ukweli utajulikana. Watanzania wa marehemu Magufuli alishasema Watanzania sio wajinga. Maneno ya marehemu Magufuli. Kwa hiyo naamini waache tuseme, waache kukamata watu, waache kutisha watu wanaotaka kuzungumza haya majambo. Waache watu wakafanya jambo lao huru. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana na niwakaribishe, nirudie tena kuwakaribisha sana wananchi wa Dar es Salaam. Ni wakati wetu wa kwenda kuonyesha mightiness yetu ya Dar es Salaam, ya kwenda kuonyesha nguvu yetu ya kuitetea rasilimali zetu. Njoeni tuzungumze kwa pamoja kwa weledi wa hali ya juu. Tumewaletea mkutano mkubwa na ambao utaleta watu tofauti. Utakuwa Chadema, utaongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe atakuwepo, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu na mwanasheria Nguli atakuwepo, Mheshimiwa katibu mkuu wa chama atakuwepo, na wajumbe wengi na viongozi wa kamati kuu na viongozi mashuhuri wa chama hichi watakuwepo pale Bulyaga. Nirudie tena, watakuwepo pia wasomi na wanazuoni wa kada mbalimbali, watakuwepo wanasheria wabobezi, rais wa chama cha wanasheria wa sasa na aliyemaliza muda wake mwaka miwili nyuma, Dr. Rugemeleza Nshala amethibitisha kuwepo. Watakuwepo wanahabari nguli, nimemtaja mfano dada yangu na mama yangu Rosemary Mwakitwange, na watakuwepo viongozi wa dini, katibu mkuu wa baraza la maaskofu Padri Kitima atakuwepo, watakuwepo viongozi, atakuwepo Askofu Bagonza, Askofu Mwamakula na viongozi wengine mashuhuri wa dini zote watakuwepo. Hawa ni mifano michache ambao nimewataja. Shime wa Dar es Salaam, shime wa Tanzania, tujitokeze tarehe 23 tuzungumze maslahi ya bandari yetu, tuzungumze maslahi ya nchi yetu, tusikilize wabobezi na wazuoni mbalimbali watapojadili majambo haya, nikiamini watayasema kwa weledi mkubwa sana. Asanteni sana.
Karibisha maswali, at least tupate maswali matatu kama yatakuwepo. Maswali matatu. Kwa ukimya huu maana yake ni kwamba hakuna maswali. Kwa hiyo naomba tusafiri na jambo hilo nilisema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tarehe 23 tutakuwa na mkutano katika uwanja wa Bulyaga. Napenda kuwashukuru ndugu waandishi wa habari. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tukutane uwanjani.
Ofa, ofa, ofa!
Asanteni sana.
IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.